Nimekuja kusikiza ground.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Hey, hii imeenda bwana.
Ate ground inasemaje?
Hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ah, tuendelee na kazi bila break.
Kuzurura bila break.
Munasema kazi bila break. Ati mnasemaje?
Kufinish kusitishwe sisi. Kufinish
Ati mnasemaje?
Kufinish kuba.
God have mercy upon us.
Tishwe sisi. Namna hii one term. One term. One term. One term.
Hata Oscar Sudi rafiki yake, sababu kuna wengine pale kama Oscar Sudi hawaelewi Kiingereza sana.
Mumewahi sikia mahali nilisema nilienda shule?
Let me teach you some English, bana Oscar Sudi.
Wachana na Oscar Sudi, mtu hajaenda shule mimi hapa.
Nitanyorosha hao watu.
Ruto must.
Iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go. Go where?
Kazi yako ni kuuza hii jamii yetu kwa William Ruto.
Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda.
Tukifukuza Ruto tufukuze wasaliti.
Tutaonana mundu kwa mundu. Niramera come baby come.
Kazi mo baby, kazi mo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, baby kazi mo joy.
Niramera come baby come.
Walikuwa wanataka kutuingiza.
Shetani ashindwe.
Anapiga kelele, sauti yake hata sisikii. Sijui kama mwanamke naongea au mwanaume.
Inakaa kama mtu anaweza kosa base mimi. Niangalia vizuri.
Lakini tunataka uongee na sauti nzito, sio sauti kama ile haipo.
Nani akose base?
Tukuletee chang'aa ya Wakisii hapa, ipanue moyo kabisa, uongee na sauti nzito.
Najua tulikuwa kule Dadabasha, pia tukakuwa kule Kenya, tukakuwa kule Isiolo Town. Leo tuko hapa.
Before you start introducing me to Look like you don't have a base.
Shut up, you. Shut up.
Oh, you don't. Na wanielewi vizuri. Watanielewa. And I'm telling you hawatawezana na sisi.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Wewe Ruto.
Hakuna mtu atapata kura ati kwa sababu alikuwa na matusi mingi.
Lazima wewe ukuwe one term.
Kwani wewe ni Mungu?
Kama Mheshimiwa William Ruto anataka tamu ya pili, mambo ni mbili. Either arudi shule akasome, huko ndio atapata tamu ya pili, ama muweke jela amalizie tamu ya pili hapo ndani.
Wanagawanya watu.
Kwenda mkutano yake ni ngiri 2, kumsikiza. Kupiga makofi ni 1,000. Kucheka ni 500.
Hiyo biashara yao ilizama. Na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama.
Nisizame Yesu uniokoe.
Watazama na kuzama na kuzama, kwa sababu Kenya haina nafasi ya wafisadi, watu ambao hawajui kufanya kazi na watu wa kugawanya watu kwa mambo ya ukabila.
You people, you earn more money, I tax you more. So because I tax you more, I get more money.
Akinisikia halali.
You cannot be serious.
Am I a madman?
Hii jamani namsukuma.
You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what.
Nimsukume.
I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious.
Tuende mosmos. Twende pole pole. Hii dunia ni ya Mungu.
What are you looking for?
Alafu wakati wa kampeni tunyoroshane.
Kindiki does not scare anyone.
So I'm sorry if I have interfered with sub judice.
He doesn't scare anyone.
I may be
Na I'm telling you kuna mtu atashikwa na kigugumizi.
Niramera come baby come.
That it is saddening.
Akili nilipewa, sauti tamu nikapewa, na hakuna shimo siwezi jitoa. You can't get rid of me.
Claim to talk negatively about our economy, especially at a time when we have worked so hard to create confidence in this economy.
Kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake bila amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya wa Kenya, pia tutamalizana na hawa goons. Kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama. Kila kwa mama, bora tu usikie kwamba ball ishaingia. And Kuanzia hapo, kila serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic mpaka upate mtoto, na mtoto akipatikana, tutahakikisha kwamba tunamshughulikia mtoto na mama na mzee mpaka kila Ndio. Na hiyo kazi tumeweka pesa ya kutosha. Sijui kama tunaelewana. Kwanza zamani ilikuwa ukienda hospitali kupata mtoto, ilikuwa imewekwa budget ya shilingi 4,000. Leo tumefanya mara tatu, tuhakikisha kwamba kila mama anaweza kujifungua mahali ambapo kuna usafi, kuna daktari, kuna madawa, na tusipoteze wamama, na pia tusipoteze watoto wetu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Lakini sasa nyinyi niwaulize. Nimesema tutalipa mama apate mtoto. Lakini sio kazi yako sasa ati kila siku, kila siku, kila, hapana. Ati wewe bwana nani? Wewe nani? Najua hawa wanaume wenzangu. Mimi naambia wanaume wenzangu, nyinyi msisumbue kina mama. Ati unaambia mama ati, "Si unajua ile mahali ni free. Wacha sisi tuendelee." Hapana, hapana. Wacha mama apumzike bwana. Kuwa na mpango. Ama namna gani?
Please, no!
Ama wamama mnasemaje?
No! No!
Si hawa jamaa waende pole pole? Ati? Ati hawataki? Anyway, hiyo maneno tutaongea siku ingine. Tutaongea nyuma ya hema hapo.
Sasa hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi, alafu haujafanya na unakuja kuongea na hawa wananchi.
And within 6 months, this city will be markedly brighter.
We are going to digitize all the 5,000 government services in the next 6 months.
Tumekubaliana ya kwamba kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet.
In 6 months' time, the stadium in Kamariny in West Pokot, which is historic, will be complete.
Mimi nataka nikueleze hivi. Nimekuja hapa Mlimani baada ya miezi 6. Kwamba SHA ita collapse in 6 months.
For the next 6 months, every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to our target in time.
Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300.
We are going to transform Gikomba. In the next 6 months, you will see another Gikomba.
Tena wewe Kasongo unatuma mtu ya standard 6 hapa. Hata kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa.
A gentleman from the village here was telling me how in the last 6 months he has made 500,000. Lakini nimebadilisha, nikasema mkimaliza finals, pesa yenu yote itakuwa 600 million.
Sasa hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi, alafu haujafanya na unakuja kuongea na hawa wananchi. So hiyo mambo ya hiyo deni, mimi nalipa leo. Na huyu Anastasia amenisukuma sana pia, ananikumbusha, unajua ulisema hii kanisa utasaidia na makanisa mengine ambaye viongozi wenu watatuambia, tutaendelea kuwasaidia. Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Sasa mshike ID.
Wakuje hapa hivi wasimame. Asante. Ala.
Utasoma majina?
Yes.
In addition, 20,000 vulnerable young people who already possess skills acquired through formal or non-formal and informal learning will receive formal recognition and certification.
Hao watu ni watu wako na akili kidogo sana.
Mtu ya sauti kidogo.
Wewe mtu ya mitego.
Ni fire, si fire.
Unazunguka hapa ukiniita sijui soprano.
Ni noma, si noma.
Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you.
Ni fire, si fire.
Waendelea na hiyo kiherehere. Mimi nitakuvua nguo.
Hiyo ni mtu ya kutisha Wameru.
Potential is often hidden in plain sight. Many times, the world overlooks the very people who carry the most heart, the most grit, and the most promise simply because they are young. 5 years
We have seen increased number of tourists in this country in the past few months. We have seen increased investment in this country in the past few months. The Nairobi Securities Exchange is performing much better. It's now the fourth best performing Nairobi Securities Exchange in the world. We have seen more credit going to the private sector. Your Excellency, a while back, in fact, the beginning of last year, we were seeing a shrinking negative growth in credit to the private sector. Today, credit to the private sector is almost hitting a double-digit growth at 9.